Katika kijiji kimoja kiitwacho Sekeke, kulikuwa na stori nyingi za kutisha za watu kufa ovyo na kupotea kwenye mazingira yaliyowaogopesha watu. Yaani, kijiji hicho kilikuwa na mambo mengi ya kichawi na kishirikina. Kijiji hicho kilikuwa pembeni mwa msitu mmoja mkubwa wa kutisha uitwaye Ndegele. Kijiji cha Sekeke kilikuwa na stori nyingi za kichawi. Ndani ya kijiji hicho kulikuwa na fundi nguo mmoja aitwaye Ololu. Fundi huyu alikuwa maarufu sana kijijini hapo. Fundi huyu alikuwa ni kijana mcheshi na aliyependa sana watu. Muda mwingi fundi huyu aliutumia kushona watu nguo kijijini hapo zilizochanika na kuwashonea watu mitindo mbalimbali ya nguo. Fundi Ololu alikuwa na siri kubwa aliyoificha na hakuna mtu yeyote anayejua ama aliyeijua kijijini hapo. Alikuwa akiiba uzi wa nguo za watu wakileta kushona, kisha baadaye anaenda kufufua maiti na kuifanyia tambiko katika biashara yake, na ili apate wateja zaidi na aongezwe cheo kwenye kilingi chao ama jamii yao ya uchawi, kwa kuwaua watoto wachanga na kuwapeleka uchawini. Fundi Ololu alikuwa akichukua uzi wa mtu na kuuzungushia kwenye kibuyu chake na kunena maneno yake ya kichawi. Basi akinena maneno hayo hautakuwa na bahati tena ya kuwa mzima na utakufa, kisha maiti yako itaenda kutumika kwenye kafara zao za kichawi ili waongeze nguvu zaidi za kupaa, kuroga na kuyeyuka usiku wa manane. Watu wa kijiji hicho walimuona fundi Ololu kama mtu mcheshi bila ya kujua kuwa ana roho mbaya na ya kikatili zaidi. Watu kutoka vijiji mbalimbali walikuja kwake fundi Ololu kushona nguo karibu na sikukuu, hivyo alijaza watu wengi kwenye ofisi yake na alikuwa akichagua nani wa kumtoa, nani amtoe ama nani asimtoe kafara. Na aliwafurahisha sana wachawi wenzie kwa kutoa kafara nyingi zaidi. Fundi Ololu aliweza kutafuna nyama za vichanga, yani aliwaua vichanga vingi sana kila mwezi. Fundi huyo alikuwa akiishi na sura mbili tofauti, yani mchana akiwa kazini huwa na sura ya tabasamu zaidi, ila usiku kwa wachawi wenzie huwa na sura ya kutisha zaidi, yani ukikutana naye basi utakimbia mwenyewe. Hakika ule msemo wa roho ya mtu haitafsiriwi kwa sura basi ulieleweka siku moja baada ya fundi Ololu kumchukua mtoto mchanga wa miezi 5 tu na alimtwanga kwenye kinu kama anavyotwanga kisamvu ama kitu chengine kwenye kinu bila ya huruma, akiwa anacheka na wachawi wenzie usiku huku wakifurahia zaidi wanachokifanya. Hakika wachawi wana roho mbaya sana. Ipo siri iliyojificha nyuma ya fundi Ololu kuingia kwenye genge la wachawi. Na fundi Ololu anaye upete kwenye mkono wake wa kushoto asiyoivua hata siku moja. Roho mbaya ya fundi huyo ni kubwa sana na ya kushangaza, sababu kumbe yeye ndiye aliyemuuaga mpaka mama yake mzazi. Hakika uchawi uogope sana katika maisha yako. Siku moja ya Ijumaa akiwa ofisini kwake akishona nguo, alichukua uzi wa nguo ya ustadhi mmoja hivi, kwa kuwa alimtamani sana ili amroge. Basi baada ya kuchukua uzi ule na kujiandaa kumroga halafu wamuue, wakaanza kufanya mambo na kibuyu. Ustadhi alimuona fundi Ololu akitoa uzi kwenye nguo yake huku akiinuia vitu vibaya. Kwa kuwa fundi yule alijua hakuna mtu aliyemuona sababu hakukuwa na mtu, basi ustadhi yule baadaye alienda kuchukua nguo yake na kuilipia kama hakijatokea kitu chochote vile. Baadaye ostadhi aliisomea dua nguo ile kwa yeyote aliyemfanyia ubaya ama atakayefanyia ubaya, basi umrudie mwenyewe. Fundi yule usiku kama kawaida yake, akaanza kuiroga pale nguo ile kutumia ule uzi aloutoa kwenye nguo ya ostadhi na kunuia maneno ya kichawi. Mara ghafla alianguka chini huku akipiga kelele na kulia na akaanza kuongea maneno ya ajabu. Kumbe alikuwa chizi kabisa. Wachawi wenzie waliogopa sana kwa kuwa kila dawa aliyompa haikumsaidia fundi yule. Watu wa mji ule walishangaa sana baada ya kumuona fundi Ololu kwenye hali ya uchizi. Je, atapona baada ya kurogwa ama kusomewa dua na ustadh? Kweli bwana, uchawi ni mbaya sana.
Nikukumbushe usisahau kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.